Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Bana, sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu, hakika kwake tutarejea. Kila mtu atarejea kwa wakati wake. Tuko msibani hapa Magomeni Mikumi. Nadhani Mikumi imepakana kidogo na Mapipa, ni karibu na makaburi ya Mwenye Mkuu. Ukija hapa ukiulizia msibani kwa Carina au Hawa utaoneshwa. Tuko na dada yetu Imelda, moja kati ya mtu ambaye alikuwa akishirikiana naye sana kwenye nyakati tofauti. Kuna kipindi dada yetu Imelda alitumia kalamu yake, akatumia pia kipaza chake cha sauti kuwahamasisha watu na kuwaomba watu watoe michango kwa ajili ya baadhi ya matibabu ya marehemu Hawa. Dada, habari?
Salama, vipi hali?
Pole sana na msiba.
Asante sana.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanajua bado Imelda bado uko India. Tuambie ulirudi lini?
Nilirudi na tarehe 10 na nirudi tarehe ngapi? Maana nienda tarehe 27. Nirudi sio kama kwenye tarehe, maana nienda kukaa kule kama siku 6 hivi. Kwa hiyo nilienda na kwenda kwa sababu pia siku nayoenda hakujua, kwa sababu nyuma alikuwa ananiambia nimeenda katika kitu ambacho utanifurahisha ni wewe kuja India. Tukawa tunaongea mpaka mwisho wa kuandaa visa, nikamwambia maana walikuwa warudi mara ya kwanza tarehe 27 mwezi wa 3. Nikamwambia lakini naona kama tumebakisha siku chache, tuna siku 7, mimi nitoke maana mpaka kufika kule na maana unafika kesho yake, sababu tuna transit pale Dubai, kwa tunakaa muda mrefu. Nikamwambia mpaka kesho yake, uone kama nitakuwa tena nishapunguza siku 2. Akaniambia hivi, hata ikibaki siku moja naomba uje India. Basi baadaye nikawa tena simpi updates zinavyoendelea kuhusiana na safari yangu. Baadaye akaniambia hivi, nikampigia nikamwambia kuna kitu nataka tuongee. Akaniambia tuongee vitu vyote lakini usiongee kuhusu issue ya kutokuja India. Basi akaniambia maana yake mipango ipo, najua kila kitu kipo, najua una yani hivyo, kwa nini unakataa? Nikamwambia naona kama siku ni chache, naona kama pia tutapotea, ni muda unaenda na kuna tukai sana. Akasema hata ukifika leo kesho yake tunaondoka, mimi nitakuwa nimeridhika. Basi kwa siku ambayo nimefanikiwa kuanza safari sikutaka kumwambia kwa sababu nikasema nataka nimfanyie surprise. Anajua atafurahi kwa sababu ni kitu ambacho aliniambia na alisisitiza na sikujua kwa nini. Lakini alikuwa anasisitiza sana, nataka tu uje India. Hii ukija India itakuwa ina maana kubwa sana Imelda, umenihangaikia. Na kwa sababu mimi ninachokiamini ninachokifanyiwa India ndo mwanzo wa maisha yangu, kwa sababu najua nitapona. Kwa maana anasema kabisa, maana tulipokuwa tunaongea alikuwa ameshafanyiwa. Akaniambia nimeshafanyiwa na ninaona utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo natamani furaha hii tushare pamoja. Basi mimi ndo sikio nimeenda, ndo nikaenda hapo.
Tunataka kufahamu kidogo hali uliomkuta nayo na hali uliomwacha nayo.
Kwa kweli nilivyomkuta Hawa alikuwa nani ya kidonda tu, lakini alikuwa anaendelea vizuri. Na nilivyofika tu siku ya kwanza akaniambia Imelda twende mazoezi. Nikamzungusha hospitali, tulikuwa tunafanya mazoezi.
Okay, hapo hapo hospitalini.
Tunaongea hapo hapo hospitali. Na siku ninavyofika kesho yake akapewa discharge. Tukatoka, tukahamia kwenye apartment pale. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda tu hospitali kwa ajili ya kufanya dressing ya kidonda. Lakini ukweli ni kwamba alikuwa anaendelea vizuri.
Nadhani mlizungumza vitu vingi sana.
Na wewe nesi wake.
Nadhani mlizungumza vitu vingi sana wakati umefika. Na by the way pia hujatuambia for the first time alivyokuona, surprise yake alifurahi kiasi gani na labda alikuambia nini for the first time?
Yaani wakati naingia nilimkuta amelala kitandani. Alivyoniona aliinuka akasema sina nguvu ila nilitamani nikubebe. Hata kwenye video alisikika kabisa, sina nguvu ila nilitamani nikubebe.
Tunataka kufahamu labda pengine mazungumzo yenu baada ya kukutana, baada ya furaha yake ya kukuona, mlizungumza nini hasa na kitu ambacho ni kama memorable umebaki unakikumbuka?
Hawa alikuwa kikweli alikuwa na 100% za kwamba anapona. Na ndio maana akaniambia Imelda, tulikuwa tukaa hivi, unahisi nikija nikirudi Tanzania naweza kufanya biashara gani? Kwa sababu nimekaa muda mrefu sana, miaka 8 kitandani, naombaomba michango, hii hali imenitesa.
Okay.
Hakuna kitu ambacho kimeniumiza zaidi ya Kama kuombaomba michango, ni yale ambayo ilikuwa inanitesa. Nataka nije nijipange na kupromise Imelda mimi nitakuwa tajiri mkubwa sana. Nina nani na maisha, nina shauku na maisha, lakini kikubwa nataka kari yangu ya uigizaji, yani natamani nikifika nitue jua kali pale. Nikamwambia yani ukifika hata jua kali watakutaka, hata Uber wenyewe watakutaka. Kwa hiyo tuanze kuhudumia kwanza nini afya yako basi. Lakini ukweli ni kwamba alikuwa ni msichana amependeza, alikuwa anaendelea vizuri, alikuwa mzuri kabisa.
Sasa kitu hasa ambacho unahisi kimesababisha au kimekuwa chanzo cha kifo chake, maana kwa taarifa ambayo Global TV ilitoa kwa mara ya kwanza ni kwamba the day anafariki ilikuwa kama kesho yake ilitakiwa arudi Tanzania. Mean that hali yake ilikuwa ishatengamaa, alikuwa hana tatizo lolote. Na kitu gani hasa kilitokea kubadilisha hali ya afya yake hadi kupelekea umauti wake?
Kwa sababu kwanza uelewe siku ambayo ndo usiku wake kesho yake anafariki, pale anapokaa anakaa na wadada wawili ni Watanzania wanaoishi India, wanamsaidia sana wale wadada, alikuwa Naila na Muna, ni watu ambao wamemsaidia sana kupika, kufanya kila kitu.
Ni ndugu zake.
Hapana, ni Watanzania wamekutana nchini India. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa pale karibu, wanalala wao ndo wapike, waandae kila kitu. Ni watu ambao walikuwa wanampa company. Kwa hiyo hata Carina alikuwa anajiona yuko nyumbani pamoja na mdogo. Kwa hiyo aliambia leo nataka niwapikie dina. Kwa hiyo alipika dina, alipika ndizi, wanasema nyama. Wakati anapika wanasema mmeona mmekaa mmetulia, nyie nikifa nitalia. Yani ndio hiyo, anaambia nikifa nitalia sana.
Hapo Carina alikuwa anapika mwenyewe.
Anapika mwenyewe, lakini akamwambia sasa mbona unapika umeshika tumbo? Nasikia kama tumbo linauma, lakini alikuwa anapika, kamaliza kupika, kaenda akasema basi mimi naenda kupumzika, baadaye nitaamka kula. Na kweli nasema alienda akapumzika, baadaye akaamka, akaja akala, ndo alivyoenda kulala usiku kwenye hiyo alfajiri saa 11 ndo akaanza kujisikia vibaya, akaanza kutapika damu. Basi wakamuita, baadaye akasema watampeleka hospitali, akasema yeye mwenyewe akasema hapana, basi tutaenda ngoja kukuche. Kwa hiyo akalala. Walivyomwona amelala wakajua labda maumivu yamepungua, labda anapumzika, wakasema wamwache. Lakini baadaye na muda unaenda, ndio kwenda kumwangalia, naona kama kashabadilika rangi, alafu bado yani pumzi ilikuwa inasikika kwa mbali sana, ndio akaanza kuita gari kumpeleka hospitali kwa mujibu wao wanavyosema. Baadaye anapima ndo anaambiwa kwamba ameshafariki.
Okay, Da Imelda, kuna jambo ambalo mi naona Watanzania wanatamani kujua. Wengi wamekuja kufahamu baada ya wewe kujitolea kuwa unazungumza na Imelda mara kwa mara kwenye interview, na wewe ndio ulisababisha watu wengi wakajua anaumwa. Lakini watu wanatamani kujua wewe ilikuwaje hadi ukagundua kwamba Carina anapitia changamoto na ukakutana naye kwa mara ya kwanza.
Aha. Okay, Carina, kuna mama anaitwa Mama Eli tulikutana naye hapa, nilikuwa nakusalimiana naye. Yeye ndo aliniambia Imelda, kuna msanii anaitwa Carina anaumwa sana. Unaona, anaumwa yule Carina, lakini Carina nilikuwa namjua, sio kwamba simjui, na by the way nilikuwa nasikia baadaye, sikuwa taarifa zake toka za mwanzo, ile anaumwa anatoka Mwanza, wasanii wakajiungaunga. Baadaye ndo akaja kuumwa hii mara ya pili, akamwambia Carina bado anaumwa, naomba ukamsaidie. Ndo nikaanza sasa kwenda na kuanza kumsaidia.
Imelda, tumalizie swali la mwisho. Watanzania wengi kiu yao wanataka kufahamu. Inawezekana nakuuliza swali ambalo nakubebesha mzigo mzito, lakini pia kwa namna fulani linakuhusu kwa sababu wewe ni ndugu au tunasema ni mwanafamilia sasa, wa familia ya kina Carina. Mwili wa Carina unatarajia kuingia Tanzania lini? Na kuna story mitandaoni pia, sijui ni mtu wa Mwanza anaweza kwenda kuzikwa Mwanza, au sijui wengine anaweza kazikwa India, au wengine wanakuja anasema Carina inawezekana kaja kuzikwa Dar. Uhalisia wa hicho ambacho kinachozungumzwa ni nini?
Carina atazikwa hapa Dar es Salaam na wanasema maiti atarajia kuja kesho kutwa, itafika Dar mchana na wanasema kesho kutwa hiyo hiyo watazika.
Okay. Ndio itafika Dar. Okay. Nashukuru sana.
Asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.